Mfalme sawa, ni mfalme, ana majeshi, ana silaha lakini akaona hapana, kuna watu wana majeshi na wana silaha lakini bado hawashindi vita, wanashindwa vitani. Akaona cha kwanza nitafute msaada wa kiroho. Na msaada wa kiroho, kwa kuwa alikuwa anamcha Jehova, aliamua kwenda kwa Jehova. Lakini aliona kwamba hawezi kutatua tatizo lile bila kupata msaada wa kiroho, bila kuhusiana na ulimwengu wa roho ili uweze kumsaidia. Kwa hiyo kwa njia hiyo akaamua kwenda nyumbani mwa Bwana, akafunga siku hiyo pamoja na Israeli wote, Yuda pamoja na Yerusalemu. Walipofunga, Mungu akazungumza na wao kwamba vita ile sio yao, vita ni ya Bwana. Wasimame tu wakauone wokovu wa Bwana. Na akatoa maelekezo namna watakavyofanya ili waweze kushinda hiyo vita yao. Lakini tunaona walipata hiyo njia baada ya kuwa wameomba, baada ya kuwa wamefunga, baada ya kuwa wameutafuta uso wa Bwana, na baadaye Mungu akazungumza nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii kumbe inatuonyesha kwamba unapopatwa na lolote au linapokuwepo jambo lolote mbele yako limeshindikana kwa akili na fahamu za kibinadamu, usinyamaze kimya, nenda mbele za Mungu, tafuta msaada wa kiroho katika ulimwengu wa roho, kumwendea Mungu, na Mungu atakujibu na Mungu atakutendea yale ambayo unataka akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi leo hitaji letu kwa Mungu aiponye nchi yetu, aliponye taifa. Taifa kama taifa, unaweza kuona tu kwamba ni kitu kipo tu, lakini hakipo tu. Ili liwe taifa, kuna watu walifanya mambo likawa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Haliwi tu taifa, ni kama familia, haiwi tu familia, lakini kuna watu walioitengeneza hiyo familia. Haiwi tu familia. Ndio maana ili iwepo familia lazima awepo baba, awepo na mama, afu baadaye wanapata watoto. Inaitwa familia ya Mzee John, inaitwa familia ya Magdalena, inaitwa familia ya Timotheo. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wamekaa wakatengeneza hiyo familia, na hiyo familia ikakua ikakua ikakua, ikatoka kwenye level ya kuwa familia ikawa ukoo, ukoo wa fulani, ukoo wa fulani, watu wanapita, huu ni ukoo wa fulani, huu ni ukoo wa Macha, huu ni ukoo, lakini kuna mtu mmoja ametengeneza. Ndio maana utaona familia ya Israeli ilitengenezwa na mtu mmoja tu anaitwa Yakobo. Yakobo yeye peke yake akatengeneza familia hii. Familia baadaye ikaja ikawa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema taifa la Israeli ni mtu alikuwa anaitwa Yakobo, ambaye huyu Yakobo alikuwa amechaguliwa na Mungu tangu tumboni kwa mama yake ili kwamba awe taifa. Taifa, Mungu alikuwa na vision na taifa. Na hata mama yake alipokuwa mjamzito, maandiko yanasema watoto wawili wakashindana tumboni. Huyu mama akaona kama iko hivi basi kuishi hakufai, lakini akaenda kumuomba Mungu. Unaona, amepata tatizo, akaenda akamuomba Mungu. Mungu akamwambia ni mataifa mawili yako tumboni mwako, mmoja mkubwa atamtumikia mdogo. Maana yake ni mataifa mawili yako tumboni. Huyu mama ana ujauzito lakini wa mataifa mawili. Na maandiko yanasema baadaye wakazaliwa hawa watoto. Wakazaliwa hawa watoto. Walipozaliwa hawa watoto wakaishi, wakakua, wakafika umri. Tunamwona Yakobo akakimbia sasa, akaenda kwa Labani. Alipoenda kule akakaa, baadaye akapata mke, akazaa watoto, na baadaye akatoka kule akarudi. Wakati anarudi sasa kurudi kwenye nchi ya kwao, maandiko yasema akakutana, akatokewa na malaika wa Bwana, wakapigana usiku kucha mpaka asubuhi alfajiri. Na baadaye ndipo yule malaika wa Bwana akambadilishia jina, akamwambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli, maana yake mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunalipata taifa la Israeli kwa sababu kuna mtu anaitwa Israeli, mtu aliitwa Israeli. Kwa tunalipata taifa. Kwa hiyo unaposema taifa Tanzania, unaposema tu Tanzania, taifa la Tanzania, usiwaze tu ni kitu kimejitokeza tu. Kuna ufundi, kuna mambo yamefanywa, yametengenezwa mpaka litokea taifa la Tanzania. Sasa nataka tujifunze, tupate maarifa kidogo, ili unapoliombea taifa usiombe tu kana Kutoka kwenye fikra zisizo, lakini uwe na fikra kwamba unapoliombea taifa basi unajua unagusa wapi, unafanyeje ili kwamba Mungu aliponye hilo taifa, na Mungu ataliponya taifa letu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo leo tutaangalia sasa au tutaomba kwa ajili ya nchi yetu, lakini kabla hatujaomba, kama nilivyosema kwamba lazima tuweze kupata maarifa kwanza. Hili jina kwanza Tanzania, hebu sema Tanzania. Neno Tanzania limetokana na muunganiko wa maneno mawili. Neno Tanzania limetokana na muunganiko wa maneno mawili. Neno la kwanza Zanzibar, neno la pili Tanganyika. Ndio unaipata Tanzania. Yaani hakuna Tanzania bila Zanzibar wala Tanganyika. Huwezi kuiona Tanzania. Kwa hiyo unapoomba, naomba kwa ajili ya Tanzania, Mungu bariki Tanzania, lazima ujue kuna Zanzibar, lazima ujue kuna Tanganyika. Kutokuvitambua hivyo viwili, maombi yako hayawezi kuleta matokeo. Maana yake utakuwa unaombea kitu ambacho ukijui. Okay, matokeo yakitokea yanaweza kuwa madogo, sio yale ambayo yamekusudiwa yaweze kutokea. Kwa nini? Kwa sababu huna information ya kutosha. Kwa hiyo Tanzania ni matokeo au ni muunganiko wa nchi mbili ambazo hizi nchi zilikuwa huru, nchi ya Zanzibar na Tanganyika. Tanganyika ni jina la kihistoria. Leo hii huwezi kusikia sana inatajwa Tanganyika, Tanganyika huwezi kuisikia sana. Ila utashangaa Tanganyika huwa inatajwa pale tu unapotokea mtafaruku au inapotokea sintofahamu, utakuta Tanganyika inatajwa. Ina maana kumbe Tanganyika ipo, lakini kuna namna imebanwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Tanganyika ipo, na ndiyo maana unaona likitokea tu issue utaona Tanganyika, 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 Zanzibar, Tanganyika, Zanzibar. Kwa mfano utaona mkataba wa bandari. Mkataba wa bandari huu umeibua vitu vingi sana, na hali ya joto ya nchi iko juu sana, kuna tempa ya hali ya juu sana. Wewe tu kwa sababu hujui, lakini ukifuatilia kwa vyombo vya habari unaona kuna fukuto linaendelea, kuna watu yani wako radhi, wako tayari lolote litokee, lakini unaona wanagusa Tanganyika. Mbona hii Tanganyika hii iko wapi? Mbona hatuje kuiona? Mbona hatuisikiaji? Lakini ipo, ila imebanwa mahali. Kwa hiyo unaposikia kuna watu wanaongea vu vu vu, maana yake inapambana Tanganyika kutoka ndani ya udongo ije juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu twende taratibu, alafu utanielewa pale baadaye. Kwa hiyo Tanganyika ni jina la kihistoria lenye sehemu kubwa ya Tanzania kieneo, yaani ukiondoa Zanzibar au ukiondoa serikali ya Zanzibar unaipata Tanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweka Zanzibar huwezi kuiona Tanganyika. Yaani Zanzibar ikiwepo tu Tanganyika inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Zanzibar ikiondoka Tanganyika inarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno mazito sana ya rohoni. Kwa mtu ambaye ni mwombaji lazima uyajue, ili unapomuomba Mungu kwa haja unajua unachokiomba ni nini na kinaweza kuleta matokeo mazuri zaidi. Na sisi tunalenga kwamba Mungu afanye jambo, afanye kitu ambacho kimekusudiwa, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba taifa letu hili Mungu amelichagua. Amelichagua katika mambo makubwa sana ya siku za mwisho, ya wakati wa mwisho. Huo unakubali au ukubali, huo unajua au hujui, lakini fahamu hivyo kwamba Tanzania au taifa letu Mungu amelichagua na ameliweka kwa ajili ya saa yake ya mwisho, kwa ajili ya mambo makubwa ya kiulimwengu. Na hivyo tunayo sababu ya kuweza kujua vitu kadha wa kadha tunapoomba. Sisi ambao ni waombaji, basi tujue tunaomba nini na kwa ajili ya nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Tanganyika hii ambayo inafukuta, inatajwa tajwa, ikitokea issue tu ndio inatajwa tajwa, hii Tanganyika ni nini? Kimsingi Tanganyika ilikuwa ni sehemu kubwa la koloni la Waingereza. Ilikuwa ni sehemu ya koloni la Waingereza. Lilikuwa ni koloni.
Tanganyika ilikuwa ni koloni la Waingereza. Maana yake Waingereza walishawahi kutawala Tanganyika, walitawala Tanganyika na kila kitu kilichoko ndani ya Tanganyika wao walikuwa wametawala, na koloni hilo lilikuwa ni Wajerumani ndio ambao walikuwa wanaitawala, na wakatawala mpaka hadi vita ya kwanza ya dunia. Vita ya kwanza ya dunia sasa ilipotokea au kabla ya hapo ya vita ya kwanza ya dunia, Tanganyika ilikuwa iko mikononi mwa Mwingereza, alikuwa anaitawala. Alikuwa yeye ndio mfalme ambaye alikuwa anaitawala hiyo Tanganyika. Na baada ya mwaka 1916 ilivamiwa na Uingereza na Ubelgiji. Kuanzia mwaka 1922 Tanganyika ilikuwa eneo ambalo likazuiliwa au likawekwa katika shirikisho, likawa chini ya shirikisho la mataifa au la kimataifa ambayo ilikuwa chini ya Uingereza. Kwa hiyo ikawa bado ni shirikisho, yani imewekwa chini, bado yenyewe haiwezi kwenda yenyewe kama yenyewe, lakini ikawa badala ya kuwa ni koloni, baadaye ikawa tu iko tu, lakini iko chini ya uangalizi ya wakoloni. Na hii utaona Waingereza mpaka leo nchi za Kiafrika zilizo nyingi ambazo kuwa chini yao wanazicontrol mpaka leo kwa namna fulani, sio iliyo wazi sana, lakini kwa namna fulani wana control. Maana kuna vitu haviwezi kufanyika Tanzania au katika nchi za Afrika zilizo nyingi ambazo zilikuwa chini ya utawala wao mpaka wao watoe go ahead, mpaka wao watoe maelekezo. Ndio maana kuna baadhi ya vitu vingi na sheria, utaona kwa mfano sheria za nyingi za Tanzania utaona zina uhusiano kabisa na Uingereza, sheria nyingi nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu bado kuna baadhi ya vitu au kuna mikataba au kuna vitu, na utaona katika ardhi hii kuna vitu vingi Wajerumani wameweka kwenye hii ardhi. Kuna maeneo huwezi kuchimba, kuna maeneo huwezi kuenda kufungua mpaka ruhusa maalum ya wale jamaa ndio unaweza kufungua, otherwise huwezi kufungua. Hiyo ni kuonyesha bado hawa Waingereza wanatambua kwamba wana sehemu katika nchi yetu au katika taifa letu. Kwa hiyo hayo ni muhimu kuweza kuyafahamu kwamba imetoka wapi Tanganyika. Kwanza Tanganyika ilikuwa ni koloni la Mwingereza. Ilipokuja vita ya kwanza ya dunia, baadaye Tanganyika hii baadaye ya kuwa koloni ikawa chini ya shirikisho la mataifa iliyokuwa chini ya Uingereza. Kwa hiyo bado ikaendelea kuwa chini ya Uingereza mpaka ule mwaka 1961 ilipopata uhuru Tanganyika. Tanganyika ndio ikapata uhuru. Lakini utaona baada ya kuwa imepata uhuru mwaka 1961 mpaka 1964, hapo katikati kuna miaka kama mitatu hivi. Mwaka mmoja ukiangalia kwenye historia, mwaka mmoja Tanganyika ilikuwa ni ufalme. Maana yake ilikuwa inaongozwa kifalme, ilikuwa ina mikakati, mipango ya kifalme. Na utaona ilikuja kuwa jamhuri pale tu baada ya kuunganika Zanzibar na Tanganyika, ndio ikawa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake ikawa ni nchi ambayo sasa ufalme, maana yake mwenye sauti anakuwa mmoja. Maana yake mwenye sauti alikuwa mmoja, ilikuwa Elizabeth au mfalme wa Uingereza, anachosema ndicho kinachofuata. Maana yake wale wote ambao walikuwa kama magavana ambao walikuwa wanasimamia nchi hii, maana yake kile ambacho anasema ndio kinafuatwa. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu mmoja ndiye anayeongoza. Lakini jamhuri maana yake ni wengi wenye sauti. Jamhuri maana yake wengi wana sauti, lakini ufalme maana yake ni mmoja mwenye sauti, ila jamhuri maana yake ni wengi wenye sauti. Sasa basi, kama hiyo ndiyo picha halisi, kwa nini tuiombee Tanzania au kwa nini tuliombee taifa letu? Kwa nini tuliombee taifa letu? Ukisoma au ukija kwenye Biblia, neno la Mungu, wakati Waebrania au wana wa Israeli wamechukuliwa kwenda utumwani Babeli, Wakiwa katika ile nchi ya Babeli, utaona kuna manabii walikuwa wanatokea kwa neno la Bwana na wanawaambia waondoke kwenye ile taifa au wajiandae, wataondoka, watarudi wanakotaka kule kwenye nchi yao. Lakini ilikuwa Mungu amewaambia watakaa miaka 70 kwenye ule mji au ile nchi, hawawezi kutoka mpaka itimie ile miaka 70. Kwa hiyo wakawa manabii wanatokea wanaambia, ombeni, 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 ombeni mtoke ili kwamba mrudi, msijishughulishe na mambo yoyote kabisa, msijenge nyumba, msipande mashamba wala miti, wala msioe kwa wala msizae watoto, kwa sababu mtarudi, mtaondoka, mtarudi kwenye nchi ya kwenu. Lakini utaona nabii Yeremia akatokea akawaambia kwamba hayo mnayoyasikia manabii wanasema, hayo sio ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu katika nchi hii jengeni nyumba, zaeni watoto, pandeni mashamba, maana ndipo mtakapokaa mpaka ile saa ambayo Mungu amekuwa ameikusudia. Sasa hebu tuangalie kwenye kile kitabu cha Yeremia ile sura ya 29. Yeremia ile sura ya 29. Kuna uhusiano mkubwa sana wa andiko hili na kile ambacho tunataka tuombe leo katika maombi yetu. Yeremia ile sura ya 29 ule mstari wa 7. 29 ule mstari wa 7. Yeremia 29 ule mstari wa 7 anasema hivi. Yeremia ile 29 mstari wa 7. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana. Mkauombee kwa Bwana. Hebu sema mkauombee kwa Bwana. Hebu sema mkauombee kwa Bwana. Unaona, huo ni wito Mungu anautoa kwa wana wa Israeli wakiwa kwenye ule mji ambao huu mji wamechukuliwa mateka. Mungu anamwambia hivi, Israeli, mkauombee kwa Bwana. Nini mkauombee? Ule mji mkauombee kwa Bwana. Anasema kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Katika amani yake huo mji na ninyi mtapata amani. Aha, kuna uhusiano kabisa wa maisha ya Wayahudi au Waisraeli na mahala wanapokaa au ardhi wanaoishi au eneo wanalokaa. Kuna uhusiano, kufanikiwa kwao, amani yao, maendeleo yao, wana uhusiano mkubwa sana na mahala wanapokaa. Lakini hii haikuwa nchi ya kwao, ilikuwa ni nchi ya ugeni, wamechukuliwa mateka. Lakini bado Mungu anawaambia kwamba uombeeni huo mji, ombeeni hiyo nchi, iombeeni kwa Bwana, kwa sababu kwa kadri amani yake inavyozidi kuwa nyingi, na nyinyi mnakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Kama huu ni mji tu ambao hawa jamaa wamechukuliwa mateka, wanaombea, je, nchi ya kwenu? Je, mahala pa kwenu kabisa? Ina maana kumbe ni jambo ambalo linakuwa na nguvu sana. Sasa ameongelea kitu kinachoitwa amani. Hebu sema amani. Hebu sema amani. Na sisi sote tunafahamu kabisa kwa wazi kabisa kwamba pasipo amani huwa kuna vitu haviwezi kwenda kabisa kabisa. Ndiyo maana utamwona Ayubu anasema hivi, Ayubu ile sura ya 22 mstari wa 21. Ayubu anasema hivi, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo kumbe mema kumjia mtu yana uhusiano na amani. Kwa maana nyingine, amani ni mlango wa mema kumjia mtu. Unapokosa amani au amani inapokuwa haipo, maana yake mema hayawezi kuja, mabaya yatakuja. Kwa sababu kila mahala ambapo pana amani pana machafuko. Kuna watu wanataka advantage kwenye hayo machafuko au kutokuwa na amani kweli. Ndiyo maana utaona kwa mfano ndugu hawaongei, yani wanagombana.
Kuna mtu anaweza kuchukua hiyo nafasi akaona kwa sababu hawaelewani hawa, wachukue hii nafasi hii ili kwamba niwavuruge kabisa au nipate 1 2 3 4, ajinufaishe yeye. Kwa nini? Kwa sababu hakuna amani, hakuna amani. Kwa hiyo amani kumbe ni jambo la muhimu sana. Ndio maana Mungu anasema uombeeni huo mji ili katika amani yake na nyinyi muweze kuwa na amani. Kwa sababu mkiwa na amani nyinyi mtafanikiwa, mtajenga nyumba, mtaoa, mtazaa watoto, mtasomesha watoto shule, maana yake mtafanikiwa katika huo mji kwa sababu tayari mna amani, na amani ndiyo chanzo cha baraka zote katika maisha ya mtu. Lakini utaona kwa namna hiyo kwamba ili mtu au familia au nchi ifanikiwe inahitaji amani. Hakuna kufanikiwa kwa mtu, hakuna kufanikiwa kwa familia, hakuna kufanikiwa kwa nchi au taifa kama hiyo familia, huyo mtu au hilo taifa halina amani. Hakuna kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu amani inapokuwepo, maana yake kuna utulivu na kazi zinaenda sawa sawa. Amani inapokosekana, maana yake hakuna utulivu na kuna watu wanaotekeleza majukumu yao hawawezi kutekeleza majukumu yao tena kwa sababu amani hakuna. Ndiyo maana utaona kwa mfano Biblia inaongelea hakuna amani kwa wabaya. Hakuna amani kwa wabaya. Biblia inaongelea hivyo, hakuna amani kwa wabaya. Ina maana wabaya ndani yao hawezi kuwa na amani. Na kama hawezi kuwa na amani, na maana hawezi kupiga hatua yoyote. Kwa nini? Kwa sababu amani haimo ndani yao. Utaona kwenye Biblia Isaya 48 mstari wa 22 na Isaya 57 mstari wa 21. Anaongelea neno hilo hilo, Isaya 48 mstari wa 22 na Isaya 57 mstari wa 21. Anasema hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Hapana amani kwa wabaya, asema Mungu wangu. Lakini pia utaona amani hiyo hiyo pia inaitwa kifungo. Mtume Paulo anaongelea amani kwamba ni kifungo. Amani ni kifungo, kinaweza kikawafunga watu wakaishi katika kifungo hicho. Utaona kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 3. Waefeso ile sura ya 4 na ule mstari wa 3. Anasema hivi: na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Na kujitahidi kuhifadhi umoja. Hebu sema umoja. Hebu sema umoja. Kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Kwa hiyo kumbe umoja huo unaletwa na amani. Sehemu ambayo hamna amani hakuwezi kuwa na umoja. Ndiyo maana unamwona Mtume Paulo anasema na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Ili huu umoja uweze kuwepo, umoja uweze kuwepo, umoja wa roho uweze kuwepo, maana yake au uhifadhiwe, maana yake lazima kuna imani, kuna amani. Amani inahifadhi vitu vingi vinaweza kuwepo. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kumbe amani ni kifungo, ni kifungo kina uwezo wa kufunga vitu kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye mambo mengi ya kijamii au maisha tu ya kawaida, roho ya amani inapokuwepo kuna vitu vinaenda. Lakini sio kila unachoona au sio kila amani unayoiona ni amani ya kweli. Kuna amani nyingine huwa zimetengenezwa kwa ajili ya vitu kadha wa kadha. Amani huwa inamfanya mtu afanikiwe. Maana yake amani ya kutoka kwa Mungu inamfanya mtu afanikiwe. Lakini kuna amani ambayo inatokana ushirikina au uchawi au ulozi. Inakuwepo, lakini haimpi mtu fursa ya kuweza kufanikiwa. Haiwezi kumpa mtu fursa ya kuweza kufanikiwa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu maandiko yanachosema kiko vile na kiko sahihi, kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kumbe amani huwa inaleta mema. Sasa kwa nini tuna amani lakini mema hayaji? Kwa nini Tanzania ni nchi yenye amani? Tanzania ni nchi yenye amani. Kuna amani Tanzania, si ndio? Ni tofauti na nchi zingine, ni tofauti na nchi nyingine. Nchi yetu ni nchi yenye amani isiyo ya kawaida.
Lakini mbona watu wake hawafanikiwi? Mbona watu wake wako pale pale? Mbona watu wake hawapigi hatua? Lazima tuhoji amani hii ni amani ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni amani ya namna gani ambayo tumeona kwenye Biblia maandiko yanasema hivi, uombeeni ule mji, maana katika amani yake ndivyo na nyinyi mtakavyopata amani. Maana yake mtafanikiwa, mtajenga nyumba zenu, mtaoa wake, mtalima mashamba. Kwa nini? Kwa sababu kuna amani. Lakini ikosekana amani, maana yake hakuna kitakachotokea. Ina maana kumbe sasa kama kuna amani na hatuoni haya yakitokea, lazima tuhoji, tuangalie hii amani ya amani ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni amani, lakini sio ile amani inayotoka kwa Mungu, sio ile amani ambayo ni amani ya kweli. Amani si tu amani. Ndiyo maana upendo si tu upendo, lakini upendo wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utaona kwa mfano, utaona malaika alipomtokea Mariamu. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka ile sura ya kwanza mstari wa 26, utaona malaika alipoenda akamtokea Mariamu akamwambia salamu. Lakini akauliza hii ni salamu ya namna gani? Kwamba si tu salamu, lakini ni salamu ya namna gani? Lazima uhoji hii salamu ni ya namna gani? Kwa sababu maana yake huyu alikuwa na upeo wa kiroho, alikuwa na upeo na ufahamu wa rohoni. Kuna vitu unapoviona haviko kama unaofikiri wewe, haviko hivyo, lakini vinakuwa vimebeba jambo nyuma yake. Jumapili tujifunza kwa habari ya hekima, hekima kwamba kuna hekima ya dunia, kuna hekima ya kibinadamu, lakini kuna hekima ya kimungu. Lakini zote zinapokuja zinashawishi na zinavutia, na unaweza kujiconnect, unaweza kujiingiza, lakini kumbe umejiingiza mahala ambapo sipo. Unajikuta umejenga imani yako wewe, lakini imani umeijenga kwenye hekima ya mwanadamu au kwenye hekima ya kibinadamu au kwenye hekima ya kidunia au hekima ya kishetani. Na unajiuliza, mbona nina amani, mbona nina imani, lakini imani hii nilionao mbona haileti matunda? Kwa sababu tunaona kwenye Biblia watu waliokuwa na imani, utaona kila walichokifanya kilitokea. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na imani. Na imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayotarajiwa, ni bayana mambo yasiyoonekana. Maanake imani inazaa. Ndio maana maandiko yanasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwao. Ina maana imani inazaa, ina matunda. Kuna watoto wanaotokana na imani, kuna mafanikio yanayotokana na imani. Ndio maana utaona watu wengi ambao waliamini, mwisho wa siku walifanikiwa. Mwangalie Ibrahim, alikuwa na amini, anamwamini Mungu. Mwisho wa siku kile alichokuwa anakiamini kikatokea kwenye maisha yake. Ni kweli kilichelewa, lakini mwisho wa siku kilitokea. Sasa sisi leo hii tunaposema tuna imani na imani haiwezi kuleta matokeo yoyote kwenye maisha yetu, lazima tujiulize imani hii imejengwa wapi? Kwa sababu imani inaweza kujengwa. Ndiyo maana kanisa limejengwa juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitalishinda. Ina maana kama kanisa linashindwa na milango ya kuzimu, maana yake halipo kwenye mwamba kwa mujibu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mtu aliyeokoka anapologwa, anaposhindwa katika maisha yake, ina maana hayuko ndani ya Kristo. Kwa sababu huwezi kuwa ukaa ndani ya Kristo alafu bado ukaendelea kulogwa, ukaendelea kuteswa, ukaendelea kuhangaishwa. Kuna mateso ambayo yanakuja kama majaribu ya kumtengeneza mtu kiimani ili apige hatua. Lakini kuna mengine huwa yanatoka kwa adui kwa ajili ya kumwangamiza mtu, kumharibu mtu na kumfanya mtu ashindwe kuendelea kule anakotakiwa kwenda. Maana yake kama ni majaribu ya namna hiyo, kuna uwezekano au hayatakiwi kabisa wewe ushindwe. Ndio maana tunaona kwa mfano jaribu la kina Shadrach, Meshaki na Abednego lilikuwa sio jaribu ambalo adui ameleta kwa ajili au Mungu ameruhusu ili waangamie. Ilikuwa Mungu anakuonyesha uwezo wake kwa wale watu, ili watu wanaowatazama hawa waone kwamba hawa si watu wa kawaida, wana Mungu wa kweli, ili awashawishi wasio na Mungu wa kweli wamwamini Mungu wa kweli ambao alikuwa nao hawa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu vyote huwa havitokei tu hivi. Kwa hiyo inapotokea jaribu au inapotokea umepita ndani ya mtihani fulani, maana yake kama Mungu ameuruhusu, maana yake una matokeo. Lakini kuna mengi ambayo adui huwa anayafanya kuwatesa na kuwaonea na kuhangaisha watu wa Mungu.
Ndio maana maandiko yasema alipakwa mafuta Yesu Kristo akazunguka akitenda kazi njema kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Ina maana Ibilisi anawaonea watu. Sasa Ibilisi awaonee wasiookoka, sio waliookoka, sio walio ndani ya Yesu, sio wanaomwamini Kristo. Unapomwamini Yesu Kristo hutakiwi kuonewa, hutakiwi kuteswa. Kwa nini? Kwa sababu uko ndani ya Yesu na ndani Yesu yuko ndani yako. Unapoona unateswa, basi lazima uangalie msingi wako. Je, uko ndani ya Kristo? Imani yako je, iko ndani ya Kristo? Kwa sababu kanisa limejengwa juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitalishinda. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoongelea kwa habari ya amani, maana yake ziko amani ambazo zingine sizo. Kwa mfano, utaona kuna amani ambayo inatoka kwa Mungu, amani inayotoka kwa Mungu, lakini kuna amani inayotoka kwa miungu au kwa shetani. Lakini namba tatu, kuna amani inayotoka kwenye ulimwengu. Yaani ulimwengu nao unaweza kutoa amani. Angalia maandiko yanasema hivi kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 27. Kitabu cha Yohana ile sura ya 14 na ule mstari wa 27. Angalia anachokisema hapa Yohana. Anasema hivi: amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Msiwe na woga. Anataja neno woga. Kuna imani, kuna amani huwa inatokana na woga. Woga. Na woga kimsingi ni roho ya shetani ambayo anaweza kupandiwa mtu akawa mwoga ili kulinda amani. Mwoga. Hata kama anaonewa aendelee kuwa mwoga. Hata kama mambo hayako vizuri aendelee kuonewa. Kwa nini aendelee kutunza amani? Kwa hiyo ni woga ndio unaomfanya aendelee kuitunza hiyo amani. Sasa uwe na uhakika huo woga siku utakapoondoka itakuwa mbaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo sasa Yesu anasema amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Ina maana ulimwengu unatoa, nao unaweza kutoa imani, amani, mkawa na amani, lakini sio amani ya kutoka kwa Mungu, ni amani ya kutoka kwa dunia. Ni amani ya kutoka kuzimu, kutoka kwa adui. Ni amani ambayo imetengenezwa kwa mganga wa kienyeji. Kuna mtu anataka kutengeneza mahali alafu akakuvisha wewe ukaona kuna amani, kumbe hakuna amani. Ndio maana maandiko yanasema hakuna amani kwa wabaya. Hakuna amani kwa wabaya. Maana yake nini? Wabaya hawezi kuwa na amani. Hawezi kuwa na amani. Amani ipo kwa wanaomcha Mungu, kwamba yule anayemcha Mungu, amani ya Mungu inakuwa ipitayo fahamu zote, inakuwa imemfunika, inakuwa iko juu yake, inamprotect, kumfanya yeye aweze kufanikiwa kwenye mambo kadha wa kadha. Ndio maana maandiko yanasema hivi, anasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Maana yake huyu mtu aliye na Kristo anapoomba jambo, kuna jambo la kufanya, kuna amani inamguide au inamuongoza kujua mapenzi ya Mungu ni yapi katika lile jambo au kile anachotaka kuchukua hatua. Ndio maana amani ya Kristo inatawala ndani ya moyo wake, anajisikia vizuri kufanya hicho. Maana yake unapofanya kitu na ndani yako hakuna amani, maana yake kuna vurugu, lakini unajilazimisha, acha nitunze tu hii amani. Ina maana kuna nguvu nyingine ya ziada inayocontrol kinyume na nguvu ya Mungu, inayokufanya uendelee kubaki kwenye utumwa, uendelee kubaki kwenye hali ile ya kuonewa, kugandamizwa na kushikiliwa, ili uendelee kuteseka maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kumbe dunia inaweza kutoa amani na Kristo naye anaweza kutoa amani. Hebu angalia Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 7. Wafilipi ile sura ya 4 na ule mstari wa 7.
Wafilipi sura ya 4 na ule mstari wa 7. Anasema hivi: na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hebu sema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Unaona amani ya Mungu. Kumbe kuna amani ya Mungu. Ndio maana Yesu anasema amani yangu nawapa, amani yangu nawapa, amani yangu nawaachieni, amani yangu nawapa. Kwamba naondoka lakini nawaachia amani yangu. Naondoka lakini nawapa amani yangu. Hii amani yangu iendelee kuwa pamoja na nyinyi, kwa sababu hii amani yangu ikiwa pamoja itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Itawahifadhi, kwa sababu kupitia hiyo mtafanikiwa, kupitia hiyo mtaenda zaidi ya vile mnavyofikiri kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, nataka tuombe kwa ajili ya taifa letu, nchi yetu. Lakini hii nchi ya Tanzania au hii nchi ambayo tunaishi leo inaitwa Tanzania, lakini asili yake inaitwa Tanganyika. Ni Tanganyika. Kwa hiyo muunganiko au muungano ulipofanyika ndio ikazaliwa Tanzania, lakini ilikuwa Tanganyika. Na ili itokee Tanzania, maana kuna udongo wa Zanzibar na udongo wa Tanganyika ulichanganywa pamoja na muasisi wa taifa hili. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye ikatokea Tanzania. Maana kuna udongo, ilikuwa ni tendo la kiroho, halikuwa tendo la kawaida, la kiroho kabisa ambalo limefanyika kiroho. Hatujui aliomba nini, alifanya nini, lakini tuamini kwamba hakuwa anamcha Jehova. Ina maana kuna namna nyingine ambayo ilikuwa imefanyika. Kama iko hivyo, maana yake hata amani unayoiona Tanzania sio imani ya kweli. Sasa basi, kuna mabaya yanaweza kutokea baadaye. Kwa nini? Kwa sababu kila ikitokea issue yoyote, jambo lote likitokea, lazima itajwe Tanganyika. Si salama sana kwa taifa, sio salama sana, sio salama sana, kwa sababu kutakuwa kuna mvutano kwamba Zanzibar inadai uhuru wao, kwamba waendeshe mambo yao kila kitu, na almost tayari ni vitu vipo na viko wazi kwamba Zanzibar ina bunge lake, ina rais wake, ina mahakama yake na sheria zake kabisa zina operate kama nchi. Lakini Tanzania hii ambaye ndiye mtoto au ndiyo imezaliwa kutokea hawa, mmoja humuoni Tanganyika, huwezi kumuona hapa. Maana yake tunaashumu kwamba Tanzania bara na humo humo ndani wamechomeka Tanganyika, kwao viko pacha, vinaenda pamoja. Kwa hiyo kuna watu wanaibuka Tanganyika huku Tanzania bara wanadai Tanganyika yao. Jamani, Tanganyika iko wapi Tanganyika? Wanaidai tayari. Hawa sasa wanataka wafunue siri zilizopo. Sasa inapofikia hapo sasa, maana yake kuna machafuko yatatokea. Ile amani ambayo tulikuwa tunasema ni amani haiwezi kuwa tena kama amani. Kwa hiyo kanisa kazi yake ni nini sasa? Kanisa kazi yake ni kuomba ili kwamba haya mambo basi Mungu alete mstakabali utakaoleta usawa na bila kuleta chafuko au machafuko yote katika ardhi ya Tanzania. Ndiyo kazi ya kuomba. Sisi hapa hatuombi kwamba Tanganyika iendelee kubaki, kwamba isionekane, au sisi tunachoomba kwamba Mungu aingilie kati, afanye namna itakayowezekana, namna ya kufanya ili haya mambo yakae vizuri, kila mtu apate haki yake sawa. Na ndio maana Mungu anasema iombee ule mji unaokaa, kwa sababu katika amani yake. Sasa amani hii isiendelee kuwepo ile imani ya kurogwa, kwa sababu iko amani ambayo inaendelea, lakini sio amani. Mtu anakuta kila mtu anaongea, anaogopa kuongea, ni amani yenye woga, yenye hofu ndani yake. Ndio maana mtu hawezi kuongea. Usiongee mambo ya dunia, usiongee.
Usiongee, usiongee. Hayo mambo acha yana wenyewe hayo, yana wenyewe. Kwa nini kuonekana unaongea unakamatwa, unawekwa ndani? Na ndio ilivyokuwepo kipindi kile kwamba unapoongea mtu akainuka akaanza kuhoji, ilikuwa mara moja tu anakuwa silence. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho ina maana hakiko sawa, kwa sababu kama ni nchi huru, maana yake lazima watu wana uhuru wa kuhoji ili wapate maelezo ya kutosha, wapate elimu ya kutosha, ili mtu anajua anakuwa na ufahamu, lakini sio kumweka mtu chini na kumgandamiza. Kwa hiyo sasa vitu kama hivi sasa, kama kanisa sisi kazi yetu ni kuomba Mungu aingilie kati, asimame mtu mmoja, kiongozi mmoja mkubwa wa kitaifa atakayesimama ili ayatengeneze au ile misingi iwekwe sawa. Maandiko yanasema Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka ili alijenge boma. Bwana Yesu asifiwe. Tunakoelekea Tanzania haiko salama. Kule tunakokwenda kule hakuko salama. Sasa tusubiri mpaka itokee ndio tuanze kuomba. Tuombe sasa. Lakini kule tunakoelekea sio salama kabisa kabisa, kuna fukuto. Na hii issue ambayo imetokea hii ya nani ya bandari sio jambo jepesi, japokuwa chama tawala kinang'ana kupitisha tu lazima tu, lakini haiwezi kuwa salama kwa sababu kuna watu wale washafanyaje, waishapanda, yani wameshaongea mpaka basi. Sasa huwezi kuzuia kama almost taifa zima halikubaliana hicho kitu. Nini kinatokea? Manake machafuko. Sasa sisi hatutaki machafuko, tunataka amani na Mungu aingilie kati. Kwa hiyo hicho ambacho tuombe siku hii ya leo. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Kama unanena kwa lugha, nena kwa lugha, lakini uwe na picha kwamba kuna nchi Mungu anaitazamia. Kuna nchi Mungu anaitazamia. Kuna nchi Mungu anaiangalia. Kuna kusudi ambalo Mungu amelikusudia Tanzania. Kwa unapoomba weka hiyo picha ndani ya akili yako. Unapoiombea nchi yako Tanzania, nchi yako Tanganyika, basi uwe na picha hiyo kwamba kuna kitu Mungu anataka kufanya Tanzania. Mungu hajawahi kushindwa hata siku moja. Ndiyo maana Mungu anaweza kuokoa kwa wawili au kwa watatu walio tayari kusimama, kwa sababu Mungu anamtafuta mtu atakayesimama mahala palipoharibika ili alijenge boma. Sasa kuna namna mbili, kuna ya rohoni na kuna ya mwilini. Kanisa kazi yake ni kukaa rohoni, lakini Mungu atamchagua mtu kwenye Biblia utamwona Koreshi. Koreshi alikuwa ni mfalme wa Babeli baada ya Dario. Akatokea mtu mfalme akatawazwa anaitwa Koreshi. Huyu Koreshi hakuwa Myahudi, lakini alisimama kwa namna ya mwilini kutengeneza taifa la Israeli lirudi katika nchi yake, lirudi katika misingi yake. Lakini Israeli wao akiwepo Danieli alikuwa anaomba, anautafuta uso wa Mungu, anaomba Mungu fanya jambo, Mungu fanya jambo. Lakini Mungu yeye hakufanya kupitia Danieli, kwa sababu Danieli hakuwa ameshika hatamu, hakuwa ameshika ngazi za juu. Yeye alikuwa ni mtu wa rohoni, anaoperate katika ulimwengu wa roho. Lakini Mungu yule yule ambaye alikuwa ndio topu, Mungu akamvaa akili yake, ufahamu wake, akaanza kuwa chini ya utawala wa kimungu kuhakikisha kwamba Israeli wanarudi katika nchi yao, wanakuwa na amani, maisha yao yanaendelea. Kwa hiyo uwe na amani au uwe na imani kwamba unapoomba Mungu atainua mtu. Anaweza asiwe Mkristo, anaweza asiwe Muislamu, anaweza kuwa hana hata hajulikani, lakini Mungu akamweka pale kwa ajili ya kufanya mambo yakaa sawa. Kwa nini? Kuna mtu ameomba mahali na Mungu huwa ndio anavutana kazi kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu inamisha kichwa chako, sema maneno haya. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa nafasi hii ya thamani ulionipa siku ya leo, katika jina la Yesu. Naamini katika hili, wewe upo, unasikia maombi. Ninaomba, ninapoomba siku hii ya leo ya tarehe 11 ya mwezi wa 7 mwaka huu wa 2023, siku ya Jumanne ya leo, ninaomba unisikie sawa sawa na mapenzi yako kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaomba msamaha kwa ajili ya nafsi yangu, ninaomba unisamehe Pale ambao nimejikwaa, nimekosea kwa kutenda uovu, kwa kufikiri, kwa kuona, kwa kusema, kwa kushika, nisamehe Bwana. Ninaomba rehema na msamaha mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa maana wewe Mungu unasamehe dhambi, unasamehe makosa. Futa dhambi zangu, maana umesema ikiwa dhambi zangu zimekuwa nyekundu sana kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Naomba unisafishe kwa tawi la hisopo, kwa damu ya Yesu. Ninakuja mbele zako kwa ajili ya uovu wa watu wa nyumbani mwangu. Ninaomba Mungu wasamehe katika jina la Yesu, wasamehe uovu wao na dhambi zao zote kwa damu ya Yesu. Ninaomba tena Bwana kwa ajili ya viongozi wa taifa hili la Tanzania, kuanzia muasisi wa taifa hili mpaka aliyeko leo na kabineti zao zote na mawaziri wote wakubwa waliopita tangu mwanzo mpaka leo, katika jina la Yesu ninaomba rehema kwa ajili ya wanasheria, mwanasheria mkuu wa serikali ya kwanza mpaka iliyopo leo madarakani, ninaomba rehema kwa ajili yao, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, katika jina la Yesu, makatibu wakuu, ninaomba rehema e Bwana kwa ajili yao. Naomba rehema kwa ajili ya bunge na spika wa bunge tangu linapoanza taifa hili mpaka leo, na makamu wake na mwenyekiti wa bunge, ninaomba rehema Bwana kwa ajili yao. Ninaomba msamaha, maana umesema unachukizwa na waovu. Naomba Mungu rehema kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya haki yako, kwa ajili ya haki yako, samehe uovu uliotendwa katika taifa hili, uliofanywa katika nchi hii kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba Bwana, yale tunayoyajua na tusiyoyajua, yaliyofanyika sirini, yasiyofanyika upenuni, ninaomba rehema kwa ajili hiyo katika jina la Yesu. Samehe makosa yetu e Bwana, sisi kama taifa, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya taifa la Tanzania, umetupa ili tuishi ndani yake, tujenge nyumba, tule, tuvae, tujenge nyumba, tuishi, tukakae mule, maana katika amani yake ndivyo tutakuwa na amani. Ninaomba Bwana mkono wako uendelee kuwatamia nchi hii na taifa hili kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha Bwana kwa ajili ya kanisa la Tanzania, wasiojua wajibu wao, hawakujua yapasayo kutenda wakati huu, kama ambavyo umesema, ukaulilia Yerusalemu, ukawaambia, laiti mngejua yawapasayo amani, lakini yamefichwa machoni penu ili msipate kuyaona. Lakini adui atakuja, atawahusuru pande zote, atawajengea boma juu ya boma. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya kanisa la Tanzania, kwa ajili ya watumishi wa Mungu wa Tanzania, mitume, manabii, wainjilisti, mababa wachungaji, mababa askofu, makasisi wote, yale walioyafanya iwe kwa hila au wameyafanya wakiwa hawajui, ninaomba rehema kwa ajili yao, kwa damu ya mwanakondoo, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu ikatusafishe sote katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana rehema zako kwa damu ya Yesu Kristo. Tazama, wako baadhi viongozi wa kidini ambao waliingia mikataba, wakala chakula chao, wakafanya sawasawa maelekezo yao, wakashindwa kusimama katika nafasi zao. Maana kazi ya viongozi ulioweka wa kiroho ni kulisimamia taifa, ni kuongoza watawala, ni kuwahekimisha watawala, ni kuwaadabisha watawala. Lakini walipewa vitu, walipewa bahasha na wakala vya kwao, hivyo wakashindwa kusimama Katika nafasi yao, wameshindwa kusimama katika viti vyao ili kuyatenda yanayohusu wao wayatende sawasawa na nafasi uliyowapa. Naomba rehema kwa ajili yao kwa damu ya mwanakondoo. Naomba rehema kwa ajili yao kwa damu ya mwanakondoo. Nisamehe hata mimi Bwana, maana nilipookoka umenichagua kuwa mtumishi wako, nilipaswa kufanya haya lakini sikufanya Bwana. Inawezekana sikuwa najua au nilikuwa na hofu. Naomba unisamehe kwa damu ya mwanakondoo. Nipe nafasi hii tena Bwana, jioni hii ya leo ninapokuja mbele zako, sikia sauti yangu Bwana. Angalia Bwana sauti, angalia Bwana nia yangu, angalia Bwana dhamira yangu. Dhamira yangu niwe mapenzi yako yatimie katika taifa hili, maana jua kuna mpango uliokusudia kwenye taifa hili. Lipo kusudi lako kubwa ambalo umekusudia kwenye taifa hili, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Nakuja mbele zako e Bwana, kwa rehema zako sasa, kwa huruma zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hebu nena mbele za Mungu sasa, mwambie Bwana, anza kufungua kinywa chako, anza kuomba sasa katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Rikapu ya mandiri ya bataraba, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa sababu ya kibali na nafasi ambayo umenipa siku ya leo, kwa damu ya mwanakondoo, kuyaleta haya ambayo Bwana umeyakusudia yaje kwetu. Tuyasema haya ambayo Bwana umekusudia tuyaseme sasa katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Najua Mungu umekusudia litokee jambo, maana haiwezekani tukasema bila sababu. Wewe Mungu kama umeleta neno, neno lako lazima litimie sasa na mapenzi yako, maana hulituma neno lako huwaponya wote na kuwatoa katika maangamizo yao. Tena umesema ya kwamba kama vile mvua inavyonyeshea ardhi, na mwenye mbegu akapanda mbegu zake, na mbegu zake zikaota akapata mazao, ndivyo lilivyo neno lako ambalo limetoka kwenye kinywa chako, halikurudii bure bila kutimiza makusudi na mapenzi ulilotuma kwalo. Asante Bwana kwa ajili ya jioni ya leo, umelituma neno lako tena jioni ya leo kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya nchi yetu, kwa damu ya mwanakondoo. Na sisi ni Watanzania ambao Bwana umetuchagua na ukatuweka katika taifa hili kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba rehema e Bwana, ikiwa kuna mahali tumekosea, tumetenda ya upumbavu, hatukusikiliza manabii, hatukusikiliza watumishi wako uliposema nao, maana tumepuuza tukayafanya yale ambayo mioyo yetu na macho yetu yalielekea kwetu. Ninaomba Bwana msamaha e Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba msamaha e Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba msamaha e Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Irakapa ya mandorobo shikiri ya batarababa. Ninaomba rehema e Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba rehema e Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Irakapa ya mandorobo shikiri ya mandarababa. Ukamwambia Israeli aliyeko Babeli, irakapa ya mandorobo shikiri ya mandiri ya batarababa. Irakapa ya mandorobo shikiri ya batarababa. Ukamwambia Israeli aliyeko Babeli, ukamwambia kwamba wajenge nyumba na waoe wake, wapande miti irikapu kwenye ile nchi, maana umewaweka hawatatoka, wasiwasikilize manabii. Rikapa ya mandorobo shatarababa. Tena ukasema ya kwamba kautakieni amani, kauombeni kwa Bwana mji ule mnaokaa, maana katika amani yake ndivyo nanyi mtakuwa na amani. Ninaomba Bwana kwa ajili ya nchi hii, naomba Bwana kwa ajili ya taifa hili, kwa damu ya mwanakondoo. Kuna amani imewekwa katika taifa hili, lakini amani ya kulogwa. Kuna uchawi umefanywa e Bwana, ili Watanzania wawe na amani. Wamewainamishwa, wamelogwa kwa kuinamishwa, wamelogwa kwa kuinamishwa, wametiwa hofu, wametiwa woga ndani yao, hawawezi kuuliza chochote Bwana, wanaendelea kuteseka na kuumia. Lakini e Bwana, kushie Bwana, simama. Simama mtakatifu wa kweli, simama mtakatifu wa Bwana, simama mtakatifu wa Bwana, simama mtakatifu wa Bwana, mtakatifu, mtakatifu, simama ututetee, utupiganie e Bwana, utuokoe Bwana katika jina la Yesu Kristo, utusaidie kutoka pale Bwana kwenye kugandamizwa, utusaidie kutoka pale Bwana katika hali ya uharibifu. Ukawaambia wanafunzi wako e Yesu, amani yangu nawapa, amani yangu nawaachieni, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu watoavyo. Rekapaye beteria mandoro shatarababa, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Tunaomba kwa ajili ya taifa Tanzania, tunaomba kwa ajili ya Tanganyika, tunaomba Bwana, ikiwa kuna dhambi imefanywa na watawala waliopita, kuna maneno yametendeka, na ifufua Tanganyika kwa damu ya mwanakondoo, naifufua Tanganyika, naifufua Tanganyika, naifufua Tanganyika, naifufua Tanganyika kwa damu ya mwanakondoo, mahala iliposhikiliwa Tanganyika, mahali ilipozikwa Tanganyika, mahali ilipofichwa, kwa damu ya mwanakondoo. Navunja mikataba na maagano yaliyofanyika kwa damu ya mwanakondoo, navunja uchawi uliofanyika kwa damu ya mwanakondoo. Rekapasha mandorobo shatarababa.
Baba, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Ni kweli Bwana, ni kweli Bwana, tumepata uhuru bila kumwaga damu, lakini kuna damu zimemwagika nyingi sana kwa njia ya kificho. Kuna damu zimemwagika nyingi sana kwa njia ya kificho, ambapo tumefutwa kama Watanzania, tunajiona kwamba taifa letu hatukulipata kwa damu, lakini kuna damu za wengi zimemwagika. Kuna ambao walisimamia haki wakauawa, kuna waliosimamia ukweli wakauawa, kuna waliosimamia kuleta na kufunua ukweli, lakini hawakuuawa, hawapo leo kwa damu ya mwanakondoo. Hatuwezi kujisifu, hatuwezi kujiona na tukajifikiri kwamba sisi tuna amani sana. Hakuna amani, maana wewe Bwana ndiye Mungu wa amani, wewe ndiye Mungu wa amani, wewe ndiye mfalme wa amani. Katika jina la Yesu, mfalme wa Salemu, mfalme wa Salemu, mfalme wa Salemu, ulimtokea Ibrahimu, ulimtokea Ibrahimu, na Ibrahimu akakupa sehemu ya kumi, akakupa fungu la kumi la nyara ambazo amezipata, akakupa sehemu ya kumi, kisha ukambariki Baba Ibrahimu, ukambariki Baba Ibrahimu, ukambariki, ukamwambia abarikiwe sana. Rikapaya mandorobo shatara baba, wewe ni kuhani wa Mungu aliye juu sana, wewe ni mfalme wa Salemu, huna baba huna mama. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa amani, wewe ni Mungu wa amani, ni Mungu wa amani. Amani yako ipitao fahamu zote tuihifadhi katika jina la Yesu. Nakataa kwa damu ya Roho rakamandorobo shapa, ile amani ya kichawi, ile amani ya uharibifu, ile amani ya magano, ile amani ya kuchinja kuwaua ndugu zetu ambayo imefunika taifa hili, ili kwamba kugandamizwa fikra na akili zetu kwa damu ya mwanakondoo, na kwenda kuwakamata mashetani wote walioyatamia taifa la Tanzania, na kamata mashetani na mizimu ya ukoo walioshikilia kwa damu ya mwanakondoo, na kwenda kuvunja na kuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Rekapa ya mandorobo shataraba, erakapa ya mandorobo shapa, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya kondoo, na kwenda kwenye ile kaburi ambao Tanzania imezikwa, ambao Tanganyika imezikwa, Tanganyika imezikwa kwa damu ya mwanakondoo, lile kaburi, lile kaburi, erakapa ya mandorobo shataraba, kwa damu ya mwanakondoo, haki ya Mtanzania iliyofunikwa kwa damu ya mwanakondoo, rekapo ya mandorobo shataraba, ule uchawi na kuinamishwa, kuinamishwa uso, kuinamishwa katika nchi, kuinamishwa uso kwa damu ya mwanakondoo, na kwenda kubomoa na kuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Erakapa ya mandorobo shapa, na inua haki, maana imeandikwa haki huinua taifa, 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 haki ikatokea kwa damu ya kondoo, haki iliyozikwa, haki iliyoshikiliwa, haki iliyominywa. Umesema Bwana, haki huinua taifa, haki huinua taifa. Rikapayamandorobo shatara, maana kevaramashotorobo shababa nekamandoroboshata rekapayamandoroboshata baba, haki huinua taifa, haki huinua taifa, haki huinua taifa, haki huinua taifa kwa damu ya mwanakondoo. Tumekuja leo Bwana, tumekuja leo Bwana, tumekuja leo Bwana, tumekuja madhabahuni pako leo Bwana, tunaileta nchi yetu, taifa letu Bwana, kwa damu ya mwanakondoo. Naleta taifa hili e Bwana, nchi hii Bwana, naileta mbele zako Bwana, ikawe vile ulivyokusudia e Bwana, kwa damu ya mwanakondoo. Rikapayamandoroboshata, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, yaliyofanyika gizani, yaliyofanyika sirini kuhusu nchi hii, kuhusu taifa hili, kwa damu ya mwanakondoo, yaliyofanyika gizani kuhusu taifa hili, kuhusu nchi hii, kwa damu ya mwanakondoo, rekapa ya mandorobo shatarababa, kwa damu ya mwanakondoo, rikapo ya mandorobo shataraba, yaliyofanyika gizani, yaliyofanyika gizani, yaliyofanyika sirini kuhusu taifa hili, kuhusu taifa hili, kuhusu nchi hii, kwa damu ya mwanakondoo, nasimama kinyume katika ulimwengu wa roho, nasimama kinyume katika ulimwengu wa roho. Rekapa ya mandorobo shatarababa, umesema Bwana, haki huinua taifa, haki huinua taifa. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki atafanya nini? Kuna misingi ishaharibiwa Bwana, imeharibiwa na wazee wa taifa hili, imeharibiwa Bwana, wazee wa taifa hili, kuna misingi imeharibiwa. Rekapa ya mandorobo shatarababa, Bwana shuka tena tena uko poya mandere baba, ijenge misingi upya e Bwana, tengeza misingi upya e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna uchawi juu yetu, hakuna uganga juu yetu. Nasimama kinyume mahala palipoinuka, na bomoa na kuangusha kwa damu ya mwanakondoo, navunja katika jina la Yesu. Erakapa ya mandorobo shatarababa, erikapa ya mandorobo shapa, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Rikapa ya mandorobo shapa, haki huinua taifa, haki huinua taifa, haki huinua taifa. Tazama, hakuna haki, hakuna haki katika taifa hili, hakuna haki katika taifa hili, maana kila anachokifanya mtawala anafanya ambacho anajifurahisha na kujipendeza na watu wachache, lakini walio wengi wanaumia, walio wengi wanaumia, wanaumizwa kwa sababu ya kugandamizwa. Hakuna haki. Umesema haki Bwana huinua taifa. Rikapashandoroboshaba, na dhambi ni aibu ya mfalme. Rikapayamandoroboshababa, Ni aibu ya mfalme. Rekapo ya mandorobo shatarababa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Umesema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Rekapa ya mandorobo shata. Tunashuka kwenye misingi ya taifa hili, nashuka kwenye misingi ya taifa hili, naenda kwenye misingi ya taifa hili, naenda kwenye misingi ya taifa hili, maneno yaliyotamkwa kwenye taifa hili kwa damu ya mwanakondoo. Rakapa ya mandorobo shatarababa, rikapa ya mandorobo shataraba, naenda kwenye misingi ya taifa hili kwa damu ya mwanakondoo. Umesema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana umesema haki huinua taifa na dhambi ni aibu ya mfalme. Rekapa ya mandorobo shatarababa, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Wewe ndiye mfalme wa amani, wewe ndiye mfalme wa amani, wewe ndiye mfalme wa amani, wewe ni mfalme mwenye haki, wewe ni mfalme wa amani, e Bwana. Repo shatarababa, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, nimesimama katika nafasi yangu, kwenye zamu yangu. Rikapa ya mandorobo shataraba. Na umesema Bwana ukaombea ule mji, kaombeni kwa Bwana. Naombea kwa Bwana, naiombea taifa langu, nchi yangu kwa Bwana, naiombea taifa langu, nchi yangu kwa Bwana. Naomba Bwana kwa ajili ya taifa langu, naomba Bwana kwa ajili ya nchi yangu, naomba Bwana kwa ajili ya ardhi ya taifa langu, naomba Bwana kwa ajili ya nchi yangu, kwa damu ya mwanakondoo. Ingilia kati ya Bwana, ingilia kati ya Bwana, ingilia kati ya Bwana, ingilia kati ya Bwana. Rimandorobo shatarababa, ingilia kati ya Bwana, ingilia kati ya Bwana, kwa damu ya mwanakondoo. Wakati wa Nebukadneza alipokuwa anatenda vibaya na kuwaonea watu wa taifa lake, uliingilia kati ya Bwana, uliingilia kati ya Bwana, ukamfikisha mahala ambapo hajawahi kutegemea kama angefika. Nebukadneza akakimbizwa, akaenda nyikani, akaenda porini, akakaa nyakati saba, miaka 7 porini. Erabashandoroboshaka. Ninaomba Bwana kwa ajili ya taifa hili la Tanzania, naomba Bwana kwa ajili ya taifa hili, simama tena, simama Bwana kwa damu ya mwanakondoo, simama Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Kuna baadhi ya watu wachache wamejiweka kama miungu mitu, kama miungu watu, wametenda na kupindua sheria, wamepindua sheria, hakufuata katiba. Ni kweli Bwana umesema hii ni jamhuri, lakini haikuwa hivyo Bwana, haiko hivyo. Wako wachache, wako wachache ambao wao wana mamlaka, wana sauti, wana sauti za mwisho, wanapenda kutenda watendalo, wako tayari kutenda wapendalo. Rimandoroboshaka. Nami nakuja e Bwana mbele zako, nakuja mbele zako e Bwana, Mungu mwenye haki, Mungu mwenye haki, Mungu mwenye haki, Mungu mwenye haki, Mungu ushikae maagano, Mungu utizamae mapenzi yako, Mungu ushikae maagano ya watu wako. Likumbuke agano, likumbuke agano la nchi hii Bwana, likumbuke agano ambalo umeagana kule mbinguni kwa habari ya nchi ya Tanzania, kwa ajili ya taifa hili, kwa ajili ya nchi hii Bwana. Umekusudia Bwana, ndiko mahala ambako umeweka amani, uwepo wako umeuacha mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Na iharibu ile amani ya kishetani, na iharibu ile amani ya kishetani, napindua kwa damu ya mwanakondoo ile amani ya kichawi, ile amani ya kichawi iliyowekwa hofu ndani ya mioyo wa Tanzania kwa damu ya mwanakondoo, wakainamishwa wa Tanzania kwa damu ya mwanakondoo. Na amuru kwao isiwepo haki, kwao isiwepo haki. Watu wachache waliosimama kwa ajili ya maslahi yao binafsi, watu wachache waliosimama kwa ajili ya maslahi yao binafsi, naomba e Bwana kwa damu ya kondoo wakapotelee mbali, wakapotelee mbali, wakapotelee mbali, wakapotelee mbali, kama vile ambavyo Herode rimandoroboshakapa aliwe na chango, kama vile Herode alikuwa ametupa katika taifa lake, akatenda mambo yasiyo haki, akatenda mambo yasiyo sawa, lakini Bwana hakumwacha aishi, hakumwacha aishi. Chango akamla, chango akamla, chango akamla, chango akamla. Naomba e Bwana wanaoharibu taifa hili, wanaoharibu nchi hii, wale wachache e Bwana waliosimama kwa maslahi yao binafsi, rikapayamandorobo, kuliangamiza taifa, kulipoteza taifa, kuliharibu taifa, waliosimama kama chanzo, kama chanzo cha ugomvi, kama chanzo cha masumbuano, naomba Bwana wakapotelee mbali, wakapotelee mbali, wakapotelee mbali, na wafuta kwa damu ya mwanakondoo, na wafuta kwenye uso wa nchi, na wafuta kwenye ardhi ya nchi, na wafuta kwenye anga la nchi, na wafuta kwa damu ya mwanakondoo, waliokaa kwa maslahi yao kwa damu ya mwanakondoo, waliokaa kuiuza nchi kwa damu ya mwanakondoo, waliokaa kuiharibu nchi kwa damu ya mwanakondoo, kwa kisingizio ambacho hakina ukweli wala mashiko ndani yao, lakini wanajua haki ndani yao kwamba wameshafanya si sawa, lakini wanajifanya kwamba maana wako mabeberu wamewatia rika payama. Na amuru kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo, mpango hautabatilika, mpango ukabatilike, mpango ukabatilike, mpango ukabatilike, kusudi lako likaangamize, likaangamie kwa damu ya kondoo, makusudi yako Bwana kasimame kwa damu ya mwanakondoo. Rekapayamandoroboshaka rekapashatarababa.
Rikapashatarababa, irakamandorobo shatarababa, irakapayamandorobo shata. Katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, rikapayamandorobo shindiriabatarababa, irakapayamandorobo, irakapayamandorobo. Katika jina la Yesu Kristo tunakutumaini Bwana, tunakuamini Bwana Mungu wetu, Mungu wetu, mfalme wetu, Mungu mwenye enzi yote, Mungu mwenye enzi yote, mtawala wa mbingu na nchi, mtawala wa vyote, mtawala wa vyote. Kamandorobo shatarababa, tazama si ni kazi ya mikono yako, rekamandorobo shatarababa, hizi ni urithi wako, rekamandorobo shanababa. Umetuchagua Bwana kwa majira, umetuchagua Bwana kwa wakati. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu, kwa damu ya mwanakondoo, rekapayamandorobo, katika jina la Yesu. Ni Mungu wote wenye mwili, hakuna gumu la kushinda Bwana. Vita hii sio yetu, vita ni ya kwako Bwana. Simama, simama Bwana, tuone wokovu. Simama Bwana ututetee, simama Bwana utupiganie, simama Bwana ututetee, tusaidie Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Rekamandorobo shindiria mandarababa, irakapaya mandaraba shindiria batarababa, irabataraba shindurubaba. Tazama wewe.